Wadau mbalimbali wameendelea kuanikiza kupatikana kwa kijana Soka pamoja na viongozi wengine wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mtandao wa X. Watu wameendelea kuposti sana. Sasa nimeona Boniface MWABUKUSI, rais wa TLS, yeye ameendelea kuitaka mamlaka zichukue hatua juu ya kijana, kupotea kwa kijana Soka na wenzake. Ameandika hivi Boniface MWABUKUSI akiposti pamoja na hii picha akiwa yeye pamoja na huyo kijana Soka, akiandika kuku ni ndege, ukichukua mayai yake bila kufuata utaratibu uzira kutaga. Soka na wenzake wote wapo wapi? Tuna haki ya kudai uwajibikaji. Watu wenye akili timamu hawaachi hoja za msingi. Tunawataka wenzetu hawa wawe huru mara moja. Hiki ndicho alichokiposti Boniface MWABUKUSI dakika 45 tu zilizopita juu ya kupotea kwa Soka, na akidai kwamba wana haki ya kupatikana uhuru wao. Na anasema uhuru wao ni jambo la msingi sana, kwa hiyo waachiwe mara moja. Na akatolea mfano wa kuku kwamba kuku ni ndege ambaye ukichukua mayai yake bila kufuata utaratibu huzira kutaga. Ametumia huo mfano akiwa anamaanisha nini kwa wale ambao mmemwelewa hapo, kwamba Soka ni kama mtoto wake, ni kama mayai, yani yeye amechukulia, kwa hiyo ni kama mtoto wake. Kwa hiyo kupotea kwake kunasababisha hata wao kupata taharuki, ndio maana lake hiyo. Najaribu tu kufikiria, wewe unaweza kunisaidia pia hapo. Kwa hiyo alichokiposti rais wa TLS Boniface MWABUKUSI kimekubaliwa na watu wengi, na watu wengi wakimpongeza na kutoa maoni yao juu ya hiki ambacho amekisema Boniface MWABUKUSI. Na wewe unaweza kutuambia umeonaje juu ya hii kauli juu ya kijana Soka. Na ameposti picha moja kati ya picha akiwa na Soka kwenye bila shaka kwenye press akizungumza na waandishi wa habari. Nataka nikusomee baadhi ya hizo comment. Anasema serikali ya kidikteta haijali raia wao, wamebaki kutekwa, watu kupotea. Huyu anasema haki ya kuuliza tunayo ndio, lakini kama chama cha wanasheria tena ukiwa rais sio ufungulie kesi, lazima ukilalamika kama sisi tusiojua sheria tunakuwa sawa tu. Jamaa ameandika hivyo. Anasema kungekuwa na uwajibikaji hawa watu wangepatikana mapema, ila kwa vile wauaji wanalindana ni ngumu sana, inafadhaisha sana. Hicho ndicho alichokikomenti huyo. Huyu hapa anasema mi huwa nawaza vingi sana huko aliko anakula nini, yuko hai au ndio washamuua? Anyway, Mungu amsimamia huko aliko. Anasema watu wenye akili timamu hawaachi hoja za msingi, wanatumia nguvu kwenye mambo ambayo hayana kichwa wala miguu. Na uhayawani umewajaa. Amecomment hivyo huyo. Anasema kwa nini tusifanye zaidi ya hapa? Aidha kuna media zipo loyo, vipindi vikubwa vinapendwa na wengi, tukanunua hiyo airtime kuwaambia Watanzania wote wajue kongamano kuu kikanda. Jamaa yeye anataka tuende ili jambo lichukuliwe kivingine zaidi, liende mpaka kwenye vyombo vya habari, kwenye vipindi ambavyo vinapendwa, wanunue muda ili waweze kutangaza hiyo. Anyway, sawa. Huyu hapa anasema wanataka kuwahonga viongozi wetu wala hawahojiwi, lakini watetezi wa mali zetu ndio wanaadhibiwa, bora wakoloni weupe. Huyu hapa anasema da, anasema blaza, kwani huwezi kutumia sheria ya kusonga mbele japo ifikishe hii serikali ICC? Anauliza hapa. Anasema watamaliza raia wenye akili timamu, achana na wale wa namwachia Mungu. Jamaa amecomment hivyo. Huyu anasema free Soka na wenzake wote. Anasema tumefika sasa, wanaojitambua lazima tujitambue. Anasema safi sana Mr. President, tumemisi lawyer mzalendo na asiyechawa wala serikali for long time. Jamaa anasema ni muda mrefu sana hajapatikana lawyer mzalendo. Kwa hiyo nampongeza hapo. Huyu anasema true talk president. Anasema haki itendeke. Anasema mimi ninavyofikiri, tukiendelea kudai haki za Watanzania wenzetu kwa kuwanyenyekea na kuwaomba wenye wajibu wa kulinda usalama na haki zetu ni kujilisha upepo tu. Kelele zetu ni sawa na kelele za chura dhidi ya tembo kwenye kio. Tuna kazi ya kufanya zaidi ya kulalamika kwa maneno tu. Jamaa amecomment hivyo, anasema kwani mahakamani imeshindikana? Anauliza hapo. Anasema anayefanya huu utekaji na yeye ana familia, siku akimtafuta mwanaye hajui alipo, yeye kama yeye atakuwa na hali gani? Ifike mahali haya mambo ya utekaji yasiwepo, ni maumivu juu ya maumivu. Jamaa amecomment hivyo. Huyu anasema amen, mheshimiwa, inashangaza sana kuona raia wenzetu wanatekwa na kupotea, alafu tuone ni jambo la kawaida. Na je, hatuoni kuwa tunajenga taifa lenye laana? Amini amini na kuambieni, ili tuishi salama lazima tukubali kufa kwanza, na ili tuokoe lazima tupoteze kwanza, anasema tusirahisishe maisha. Ka comment hivyo moja kati ya wadau kupitia hiki ambacho amekiposti wakili Boniface Mwabukusi. Huyu hapa anasema mdahalo wa kitaifa kuhusu hawa watekaji utakuwa lini mheshimiwa? Watu wanataka pia mdahalo ule ambao aliusema kwamba utafanyika mdahalo wa kitaifa ambapo wao kama chama cha mawakili Tanganyika wataweza kukisimamia. Kwa hiyo watu wanahoji pia itakuwa lini huo mdahalo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana kwa hiki ambacho amekisema Boniface Mwabukusi, hasa akitolea mfano wa ndege ama unaweza kusema kuku pia, sababu kuku akitaga afu kichukua mayai yake yale bila utaratibu huwa anazira kutaga. Akawa ameweka pia mfano wa ndege hapo, akisema kuku ni ndege, ukichukua mayai yake bila kufuata utaratibu huzira kutaga. Soka na wenzake wote wako wapi? Je, tuna haki ya kudai uwajibikaji? Watu wenye akili timamu hawaachi hoja za msingi. Tunawataka wenzetu hao wawe huru mara moja. Hiyo ikiwa ni kauli ya rais wa TLS Boniface Mwabukusi ambaye amekuwa akizungumza sana kuhusiana na haya mambo ya utekaji na chama pia cha mawakili kikionekana kabisa hakipendezwi kabisa na hii ambayo inaendelea, na watu wengi wakiwaunga mkono katika nchi yetu kuzidi kwa swala la utekaji. Kwa upande wako pia una maoni gani juu ya hiki ambacho amekisema wakili Boniface Mwabukusi? Tuachie hapo maoni yako, sisi tutayaona pia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kuwa nasi hapa hapa YouTube katika channel yetu kila siku kwa updates mbalimbali.